La mwisho ambalo nataka kusema, na hili ni kwa Wakenya wote, ni kwamba wakati huu ni wakati wa siasa.
Naam.
Lakini cha msingi kama wananchi ni tuweze kuweka amani katika nchi yetu. Okay, viongozi watakuja, wanasiasa watakuja, watatugawanya katika mirengo ya vyama, lakini tunafaa kwa wakati huu unaokuja tuweze kudumisha amani katika nchi yetu. Pili, nataka kuwahamasisha Wakenya wajitokeze, wachukue kura kwa sababu ni ndio njia pekee ya kuweza kujiwakilisha, kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi ambao wanastahili. Na la mwisho kabisa, kuwezesha kubadilisha hii nchi ni kuweza kuweka viongozi ambao mema. Okay? Kwa hivyo hilo ni jukumu la mwananchi. Tusiweze kudanganywa na pesa kidogo kwamba chagua huyu, chagua huyu. Nafikiri kama tumefanya makosa ni lazima tujue tumefanya makosa wapi, lakini makosa ambayo wananchi wafanya wanaweza wakarekebisha kwa njia moja tu, si njia nyingine, bali ni kuhakikisha kwamba ufikapo mwaka 2022 tunachagua viongozi ambao tumewachunguza hali yao ya kimaadili na ni lipi ambacho tunaona wanaweza wakasaidia nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Yeah.
Shukran sana. Wanasema kosa si kosa, kosa ni kurejelea kosa.
Ni kurejelea kosa.
Shukran sana. Ni Mheshimiwa Jimmy Kahindi ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Kilifi. Shukran sana kwa wasawa.